Islaahisamictv, umoja ndio nguzo yetu.
Ya Muhammad, hivi mtu akifa akazikwa ndani ya kaburi lake, ardhi inaozesha mifupa yake yote ikawa ni yenye kuoza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ya mwanadamu, lakini mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi, unabakia. Mifupa yake yote mwanadamu inaweza ikaozeshwa na ardhi, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi. Yule Myahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, umesema kweli e Muhammadi. Akaondoka akaenda zake. Sasa hivi wanasayansi na madaktari na wagunduzi mbalimbali ndiyo wamekuja kulijua jambo hili kwamba mwanadamu anapokuwa ndani ya kaburi lake amezikwa, ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ikaoza, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo hauozi. Ndiyo wamekuja kulijua jambo hili katika karne hii ya 20 na 21. Mfupa huu kisayansi, kidaktari, kibiolojia unaitwa coccyx. Mfupa huu hauna tofauti yoyote na ule mwiba wa samaki wa katikati ule mkubwa, jimbile lake linakuwa vile vile. Mfupa huu unakuwa na pingili nne. Mfupa huu katika lugha ya Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Mfupa huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauumba katika tumbo la mwanamke anapobeba ujauzito. Ujauzito ukifika wiki ya 5, Mwenyezi Mungu ndiye anauumba ule mfupa. Kipindi hiki madaktari wanakiita primitive streak. Mwenyezi Mungu anauumba ule mfupa. Mfupa huu mwanadamu akishaumbwa katika tumbo la mama yake, akikamilika, unakwenda kuwekwa kwenye kiwiliwili chake. Katika kiwiliwili chake mwanadamu, baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, Mwenyezi Mungu anakwenda kuuweka pale. Mfupa huu kazi yake ya kwanza, mwanadamu akizaliwa akija katika mgongo wa ardhi, maneno yote atakayoyasema yawe ya kheri au ya shari yanarekodiwa pale, hayaondoki mpaka kesho ya yaumul kiyama.
Kazi ya pili ya huu mfupa, mwanadamu akishafikia balighe, akiwepo katika mgongo wa ardhi, kokote atakakokwenda, kivuli chake kinabakishwa na ardhi. Kivuli hiki hakiondoki mpaka kesho ya yaumul kiyama. Kivuli hiki Mwenyezi Mungu anataka ardhi ikamtolee ushahidi mwanadamu kwenye mahakama ya Mola wake kesho ya yaumul kiyama. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu, atasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo ardhi? Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote alizozifanya mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola wako ataiambia ardhi imuonyeshe. Imetumika fi'li ya auha, ni kitu kilichofichwa sasa chafichuliwa. Mwanadamu akionyeshwa kile kivuli chake na ardhi katika muda wote wa maisha aliyoishi katika mgongo wa ardhi, mwanadamu mwenyewe ataogopa, atasema malaha, ina nini leo ardhi? Wapenzi tuliohudhuria katika hadhara hii, wanasayansi wa Kijerumani wamevumbua kamera inaitwa 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Tukiondoka hapa sote twende majumbani kwetu baada ya hadhara hii ya Maulidi, wakija wakipiga picha hapa eneo lote hili, sote tutaonekana. Kile kivuli cha mwanadamu anapokuwepo katika mgongo wa ardhi, akiondoka kinabakishwa na ardhi. Sasa hivi wanakipata kwa kutumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Kivuli kile kinabakishwa na ule mfupa. Kosiksi inabakisha mfupa wa mwanadamu. Kosiksi, ule mfupa unabakisha kivuli cha mwanadamu. Kazi ya mwisho ya ule mfupa ndiyo unaohusika na ufufuo, namna ya kutoka kaburini. Ile code number, password ya ufufuo Mwenyezi Mungu ameiweka pale. Mfupa huu umetajwa kwenye Qur'ani katika sura ya 17 Bani Israil aya ya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake kitu kinachoonyesha mema yake na mabaya yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea yule mwanadamu kwenye kiwiliwili chake kitu kinachoonyesha mema yake na mabaya yake. Wamarekani walimkumbuka mwanamuziki wao Tupac, waliweka jukwaa kubwa, wakapanga vyombo vya mziki, wakawatafuta wale wenzake wote alioimba nao, kila mmoja alikuwa katika chombo chake. Maiki moja haikuwa na mtu. Wakaichukua ile kamera 3D X-ray wakaipeleka kaburini kwake Tupac, wakapima umbali wa kutoka kaburini mpaka pale katika jukwaa, Walipoiwasha ile kamera, Tupac akaonekana amesimama pale, wakaimba naye. Kufa sio kupotea. Kufa ni moja katika hatua za mwanadamu alizowekewa na Mola wake. Anaondolewa katika mgongo wa ardhi, anakwenda kuishi sasa hivi katika maisha ya barzakhi, ya kaburini. Na hapo ataondolewa, atakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Mola wake, alipwe mema yake na mabaya yake. Ikiwa mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anaweza kumwonyesha mwanadamu mwenzake aliyekuwa kaburini ameoza, watu wakakuona jinsi ulivyokuwa. Je, Mwenyezi Mungu anaposema ya kwamba atawafufua wafu kutoka makaburini, yeye si zaidi? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali na katika nafsi zenu wenyewe. Watukufu tuliohudhuria katika hadhara hii, tukumbuke ya kwamba tutakuja kufa, tutaondoshwa katika mgongo wa ardhi na kupelekwa katika tumbo la ardhi, na tutakuja kufufuliwa, tulipwe mema yetu na mabaya yetu. Kwa hiyo ni lazima tutende matendo yaliyokuwa mazuri. Leo sitaki kuzungumza sana, pacha wangu yupo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.